Watu wangu, hakuna story inaniuma kama ya Elvis Opiyo. Okay guys, iko hivi. Elvis Opiyo analipia huyu demu anaitwa Mary Claire school fees ya college. Elvis Opiyo alikuwa ameoa, alikuwa na watoto wawili. But unfortunately anakuja anajiua, anapatikana pale Umoja kwa nyumba yake akiwa amejiua. Hapo kunapatikana kulikuwa na hiyo kitu yenye ilifanya aende Sayuni, kuna kikombe, kuna kijiko. And guys, I'm like, eish, Elvis Opiyo ni nini haswa inaweza kuwa ilimfanya akaweza kujituma Sayuni? Na najiuliza maswali, naanza ya kwanza. Ni hizi pesa zenye alikuwa anatumia Mary Claire, ama ni ile upendo yenye alikuwa anapenda Mary Claire, ama ni hii kesi yenye ilikuwa kotini, ama ni huyu third suspect mwenye aliweza kushikwa, sasa mwenye alimwagilia Mary Claire acid, sasa mwenye alikuwa ametumwa na Mary Claire amwagilie, na Elvis Opiyo amwagilie Mary Claire acid, ama ni bibi yake mwenye ako na watoto wawili ndio alifanya ajimalize. Eish, najiuliza maswali guys. Juu guys, obvious maybe after sasa vile hizi messages vile huyo Elvis Opiyo alizileak, ni kama bibi yake aliona na bibi yake ukapata maybe at that time Elvis Opiyo maybe he was not a supportive dad, like he was not a responsible dad. Yani mpaka huyo bibi yake anakasirika, anasema hata wai, yani apendi, ataki kuona Elvis Opiyo karibu, anaamua kurudi kwao. And again, why is it that kama Elvis Opiyo kweli alikuwa wa church member, was it hard for him aende atafute church member mmoja amwelezee shida zake, aone vile atasaidika? Kwa sababu hawa watu wote wawili, Mary Claire na Elvis Opiyo, walikuwa wanakwaya na walikuwa wa SDA. So najiuliza, Elvis Opiyo alikosa hata rafiki mmoja wa kushare na yeye? Tena hii ni depression ilimfikisha hapa ama ni nini? Najiuliza, ni uchawi, ni kurogwa, alirogwa Elvis Opiyo akajimaliza ama kuliendaje? But guys, hakuna kitu mbaya kama eish, pesa yako inakuliwa, inakuliwa, alafu wakati ambao umemalizana na mwanaume unakuja unamwambia ati you know what, you are not my type, sijui what. Eish, hiyo kitu ni kama iliuma Elvis Opiyo sana. Hiyo kitu ni kama iliuma Elvis Opiyo sana. Aki wanawake saa zingine ndio nawaambia tujifunze kujituma, na if you know very well unatumia mwanaume wa mtu, unatumia mtoto wa mtu, afadhali tu mwambie ukweli. Afadhali tu kuliko kutumia mtoto wa watu na at the end of the day unakuja unaanza kumuonyesha madharau. Mimi hata najiuliza, aish. Yaani hakuna kitu inaniuma kama hiyo kifo. Tena nasikia ati vitu zake zitachoma, sijui huko Ujaluoni. Imagine hata sikuwa najua kama ni Mjaluo. Tena nasikia ati huko Ujaluoni kwao sijui ataingia kwa gate yao. Sijui ataingia, ai, yani vitu mingi, kumbe Wajaluo wako na mila. Eti lazima atatandikwa viboko. Sasa nauliza, mkufi atatandikwa viboko aje? Ati juu alijinyonga. Ati ikuwe this, hey, ati nasikia hakuna mtu ataitwa after yeye. Ati itakuwa ni nini? Sijui kama hizo vitu ni za ukweli ama ni watu wameweka hapo tu mavitu zao. Lakini huyu jamaa amekapitia. Yaani huyu jamaa amekapitia. Hey. Ama nyinyi guys, maoni yenu ni gani? Alafu kwa hii scenario, nani alikuwa na makosa? Ni Elvis Opiyo, ni Mary Claire ama ni nani? Yaani shetani alitoka huko. Hawa watu kumbuka ni wa SDA na ni wanakwaya. Wamefanya hivyo yani. Kama upendi mtu si umwambie tu mapema, mwambie tu aende. Mwambie aendange bana. Cause we mimi hata nashindwa haki. Imagine after kuspend hizo pesa zote na on top of that akajengea mamake Mama Claire akamjengea nyumba huko ushago. Mama Claire alikuwa, sitaki kuoverthink lakini Although hata kama alifanya Claire abadilishe nini yake, lakini pia ai, hii kesi by the way inakaa aje? Kesi yake by the way ilikuwa ikue 21, I think this month date 21 ndo alikuwa anaenda kotini tena. Na mimi najiuliza ni nini hiyo yenye ilifanya ajiue? Eh? Haki Mary Claire. Kama si, imagine guys, kama sio Mary Claire, huyu jamaa angejituma Sayuni. Na pia guys, saa zingine ukifa, hapa ndio unasikianga ukichimbia mtu shimo unaweza ingia wewe mwenyewe. Be very careful. Sasa hapa Elvis alichimba shimo na akaingia yeye mwenyewe. Alikuwa anachimbia Mary Claire shimo na akaingia yeye mwenyewe. But hapa mimi I'm not supporting one side, like I'm not siding. Mimi hapa hawa watu wote wawili wako na makosa. Juu kama ni pesa ya Elvis Opiyo ilikuliwa, na pia yeye lazima kuna ile kitu yenye alikuwa ana benefit from Mary Claire ndio atume hizo pesa. Hata kama wote hawa watu wote wako na makosa, but ile makosa kubwa yenye Elvis alifanya ni kumwagilia huyu dem acid. Angefanya hivyo. Imagine kama sio hiyo acid, as we speak right now, Elvis Opiyo angekuwa bado ako hai. Lakini see the damage ameacha, na hii bado ni umalaya, na hii bado ni kukosa akili. Utaambia mtu aje ati akuwe bibi wa pili na uko na bibi wa kwanza? Ni nini hiyo yenye unataka kutoka kwa bibi wa pili yenye bibi wa kwanza hana, mpaka unadharau watoto wako wenye umezaa, unawaonyesha madharau, watoto hawana nguo, hawavai vizuri, kukula ni shida, na uko na bibi mwingine mwenye unamlipia school fees mingi, eh? Unamlipia kwa hostel yenye anakaa, shopping ni wewe. Ai, wanaume bana, wanaume fungukeni akili, mnaniangusha, eh? Mnaniangusha. Yani imagine Mary Claire alikuja siku ya mwisho na ni graduation day, anakuja mpaka na mwanaume na anasema huyu ndio mwanaume wangu. Eish, and remember Elvis Opiyo has been paying school fees ya college bana, mpaka akamaliza 4 good years. Yaani mimi hapa nahurumia tu Elvis. Eh? Yaani Elvis, yaani vitu zingine zinafanyikanga unaona ni kama ni drama, ni kama ni video. Eh? Angalia saa hii kwa kina Elvis Opiyo, watu wamekaa hapo chini wakiomboleza nani? Elvis Opiyo. Kwa nini alijiua? Alijiua akiwa pale kwa nyumba yake Umoja. Alikuwa anangoja kuitika kwa kesi yake. Eish. It is very unfortunate guys. So guys, acheni tu nimalizie hapa kwa sababu hiyo story we ni tricky.